Shalipa tayari. Ndio maana wale Ngogwe walikuwa wanamtaka, ile walikuwa watujambishi Ngogwe. Ngogwe walikuwa wanamtaka, lakini kuja kutamaki basi amebaki sehemu yake. Na kila mchezaji unamuona Tanzania anafanya vizuri au akaondoka, lazima apite Simba. Huwezi kuwa mchezaji mzuri bila kupita Simba. Simba ndio sehemu ya kukuza vipaji, kuonyesha vipaji. Ndio maana sasa hivi hata wale waliozeeka tukiwaacha wenzetu wanajitwisha, wanaondoka nao.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri, mbona hajapita Simba?
Ina maana wanatoka nani?
Aziz Ki mchezaji mzuri, Pacome, mbona hajapita Simba?
Kiwa misimu miwili. Mchezaji mzuri unacheza misimu mitano sita, sio misimu miwili.
Feisal.
Feisal sasa Feisal si tunasubiri muda tu.
Feisal.
Kwa nini mnasubiri?
Sirudi mbona tunaangusha?
Tunasubiri muda tu. Hatapita Simba. Naye mwenyewe ndoto yake lazima apitie Simba. Na Feisal ili aondoke aende kucheza nje lazima aje Simba. Huwezi kucheza kwingine ukaenda nje. Ukija Simba hapa ndo timu ambayo inayofanya makubwa mno sehemu yoyote. Simba inafanya mambo mazuri mengi mengi, hamna mtu asiyojua hilo. Simba ndo umeiona mara 4 mfululizo robo fainali, shirikisho mara 2 mfululizo robo fainali. Hakuna mwingine aliyokwenda mfululizo mfululizo kama hivi. Simba tunakwenda tu, tunakwenda tunafanya vizuri. Kama unakumbuka wakati ule wa corona, ndugu zetu Ngogwe wanasema oh, mnawafunga hao kwa ajili ya corona, lakini ukija kutamaki unajiuliza we corona una pale. Ndo mimi ilipozaliwa Ngedere, sio kwamba hata kichai pa kuipata ile chai ndo mtihani. Birika utapata wapi sukari, majani ya chai, kila kitu, kijiko utapata wapi, kibako nani, kikombe? Basi wanaenda kula mahindi, ndo wale ndugu zetu Ngogwe. Kwa hiyo ina maana sehemu wanaitaka, ndo maana unaona sasa hivi pointi yao moja, lakini wanakuambia watakwenda. Kwa kanuni ya mdomo, kamdomo katasaidia, lakini wanatakiwa timu wawe nayo. Timu sasa hivi hakuna. Huyu anamtaja Aziz Ki. Aziz Ki sasa hivi akipata mpira ndani ya 18 pale msiba, akipata nje ya 18 msiba, akitoa pasi hapo mbele ya pasi ya kwenda watu kufunga asisti msiba.
Alikuwa MVP huyo.
Alikuwa huko toka walivyokuwa wamenani, unajua wamefanya sherehe yao ya uzinifu siku ya mwananchi. Si uliona pale kuna huyo Aziz Ki alimvisha mwanamke je, wakaambia waoane. Kwa hiyo wakaingia kwenye ufuska siku yao ya wananchi ile iliyokuwa na ufuska wakautia ndani, basi ndo tu siku aloharibika Aziz Ki kabadilika. Pako wachezaji mabaya wanashinda wapi, wanaenda kwenye shisha na wenyewe wanasema, sio nasema mimi Mzaramo, wenyewe wanasema, wanasemaga kila siku, oh, hii kuwaacha wakavute shisha wakanywe sijui nini keivanti na nini, wanasema wenyewe.
Wamesema wenyewe. Ya kweli hayo.
Kwa hiyo tokea pale ndo washaisha. Sisi unakumbuka mimi nyinyi tulifanya interview tuko Zanzibar, baada ya kumleta yule kwenye membari kuja kumtambulisha Agustino Okra, wamemleta pale na membari wamemficha wenyewe, waliona wamepata sinduna, kumbe wamechukua dunduka. Mimi nilimwambia Arafat, Arafati huyu uliochukua mada hamtadumu naye. Mechi ya kwanza tu mbongonyo yani anaumia pua, mguu mbovu, hauchezi. Mwisho wa siku akamfunga kama nani, Shaolin Temple sijui, akaenda hakuendelea, yuko wapi sasa hivi? Wanadai hela zao kulipa, wanaona uchungu. Kila siku barua inakuja, hamna kusajili, mlipeni huyu timu yake aliotoka. Kwa hiyo sisi tunawashauri mazuri, wao wakuwa na mazuri hawana, wanayoyaiga yote mabaya, wanakosea. Sisi tunavyofanya hamasa zetu za kimataifa, sisi tulikuwa tunapita mtaani na nini nini, wakasema wakiungana na yule nani yule Kumbahenga, wamesema wapigwe bakora wakikutwa huko mitaani.
Mbaenga nani huyo?
Kwa hiyo baada ya hiyo wao wakawa wanafanya tena, unawaona sagula sagula mitaani, hatari tena hatari, wengine wamevaa mawigi na nini na nini, umeona? Kwa hiyo tunapokwenda sie kuzuri, sie tunafanya mambo yetu na uwanja unajaa na nini, mambo yanakwenda vizuri, lakini wao ndo shida. Unajua, wakati sisi tunatoa kauli ya ubaya ubwela, nyie labda ndugu zangu mmesahau, nyinyi ndugu zangu mmesahau walivyokuwa wanasema ile, wao wakawa wanasema, wao walitoa kauli yao pia, mnakumbuka hivi eh?
Udugu Umara. Udugu Umara.
Ndugu Mara.
Walitoa sio udugu umara,
Udugu Umara. Wewe uogopi?
Hauogopi.
hapana.
Ipi hiyo sasa MZARAMO?
Ile waloiunganisha na kumkomanya ni Giladi.
Ubaya ubwege.
Sio bwana, wakaunganisha na kumkomanya ni Giladi, mmesahau.
Sasa ndio tuambie sasa.
Inabidi utuambie.
Tukumbushe.
Kacholile Kachola. Yule mshabiki kakumbuka Kacholile Kachola, akasema kumkomanya ni giladi kudadadeki. Sasa Kacholile mlitakiwa kuuliza maana yake nini? Maana alisema neno la Kizalamu, Kacholile Kachola, aliyokwenda akaenda. Kumkomanya ni giladi. Ukitaka kumuua nyani au kitu chochote basi usimtizame usoni. Nani anayokufa sasa hivi na nani aliyokwenda kaenda? Yule ujue kawapingiza shimoni, wamemfukuza, kawaingiza shimoni ujue.
Nataka kusema kauli imewaponza.
So yule aliyoisema sasa hivi hayumo, hawamtaki, lakini ile kauli imeenda na vitu vyao. Umeona,
Sasa hivi simuona Mzamo wanasomea wachezaji wao madua, anawasomea visomo. Naona Prince Mpumelelo Dube anafunga baada ya askofu kumwaga dua pale.
anafunga kamfunga wapi?
Amefunga
Kafunga ligi kuu.
Ligi gani?
kimataifa, kimataifa amefunga Dube.
Akiwa hapa Dar es Salaam hapa, yule hawezi kufunga hapa.
Ameanzia Kongo.
Yule alipotoka kule katoka na nong'ono, lakini kaingia hapa katoka na tabu, hawezi kufuma. We ukimkosea binadamu mwenzako kamuombe radhi kwanza. Kama hajawaomba radhi aliyowakosea hawezi kufanya vizuri. Kila siku yeye hata abakie na kipa peke yake, libaki goli limekaa atakosa. Umeelewa? Kule kaenda kwenye ng'ambo zingine tu, upepo unakwenda kusi, ndo hivyo mkokonokwa hivyo. Lakini hapa si wanakuja kesho hapa, afunge hapa. Afungi. Sasa hivi hapangwi, atapangwa.
Dube atafunga
Hapangwi, kocha anampendelea. Kuna wengine wanasema kwamba anapendelewa. Wewe unadhania au kina Otosi wanafurahi. Wanampa nafasi kila siku, akipata mnazi, akipata katoa nje. Kwa hiyo anakosea.
Chama kiwango chake.
Umeona? Hata ukimuuliza ndugu yangu Shalom wa Mwanjela, nyumba ya Makava Mbeya, atakwambia tu hao watu bana, huyo Dube hawezi kufunga, mimi najua. Na yeye ndo bingwa wa kwenda kwenye maombi mlokole ambayo kakuguu, lakini atakwambia kwa hiyo shughuli ana
Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka.
Atafanya vizuri, lakini shughuli shamba tena na mvua, wali unatakiwa uliwe wima. Yaani unaweza ukawa umefanya vitu ukiwa ujanani, ukiwa uzeeni tena huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo shughuli shamba tena na mvua, wali unatakiwa uliwe wima tena basi. Yaani wanamtumia hivyo hivyo. Na ukiangalia ukiona mechi ngumu hawampangi. Anaingia mwisho au kipindi cha pili. Mechi ngumu yoyote unayotoka naye si lazima uwe naye mtu ambaye wa maana. Sasa hivi hata kiasi. Umeona? Sasa ina maana hivyo bana. Tambo tambo si hatutaki. Si umeona njukuti ilopigwa hapa? Muzamiru Yasini Selemba leo kavifanya vitu mpaka kanitoa machozi. Piga pasi anaifuatilia pasi yake anaondoka. Piga pasi hapa anaondoka. Anakwenda. Yani hapo lilikuwa linapigwa jamvi kipindi cha kwanza chote hamna mtu asiyofurahi. Kila mtu kafurahi hapa kipindi cha kwanza, lakini cha pili kwa kuwa tuna mechi nyingine mkoani tarehe 21, kocha akawaambia sasa twendeni tukasambaze upendo tu na nini, lakini tujilinde wasije. Kwa hiyo basi ndio maana ukaziona sababu nyingi nyingi. Fabrice Luamba Ngoma, mtu anayezeeka na mpira wake,
Mzee wa kutuliza fujo anamuita.
anayezeeka na mpira wake, maana mimi mara nyingi umuita Yamberekete, mtu mzima akili nyingi. Alikuwa unamuona anavyofanya, nyuma yake yuko Muzamiru. Kipindi cha kwanza tumefurahi mpira wa kasi sana tumecheza, watu wote tumeshangaa, lakini Valentine Nauma kafanya vitu vikubwa leo ambayo wana Simba tumefurahi. Umeona Kevin Kijili leo kacheza hapa, alikuwa anaenda kumaliza chake kila wakati kupiga cross. Sasa hii ndo anaanzishwa. Naamini kocha na Bukoba kule atasema endelea wewe wewe. Mohamed Hussein ana relax. Umeona baadhi anawapunguza wengine waendelee kwa sababu anatengeneza energy. Sasa wale wanaolalamika tuna mechi nyingi tofauti na sisi. Sijui mechi za hapa na hapa, kila mtu ana mechi za hapa na hapa. Sisi tunacheza leo, tumecheza leo tarehe 18, tarehe 21 Bukoba, tarehe 24 tunakutana tena hapa, tarehe 28 tunaenda Singida. Na watu talalamika na kikosi tarehe 4, tarehe 4 tunaenda huko.
Tarehe 4 mnaenda Misri, mnaenda Tunisia. Tarehe 5, tarehe 4.
Sasa we uoni? Tunakwenda tu kwa sababu tuna kikosi kipana na wao wenzetu kikosi chao ukankuvae, ukianika pale ukisubiria hapo hapo uvae. Sasa huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo wasitafute sababu tu, habari ndio hiyo.
Mzalamu, neno lako la mwisho kwa